Furika katika mkutano huo, kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Bwana Suleiman Kova amesema Muro na wenzake watatu walimtishia kwa silaha Bwana Michael Wage wakishinikiza kupatiwa shilingi milioni 10 ili asitangazwe katika kipindi maalum kuwa yeye ni fisadi.
Kesi hii haitaenda mahakamani mpaka ipite kwa wakili wa serikali kuweka uwazi. Maana sema polisi ndio huyo huyo, nini na nini huyo. Kesi hii lazima tutamshirikisha wakili wa serikali aicheck, aone kwamba je, kuna ushahidi angalau wa kumfikisha mtuhumiwa mahakamani, na hata kama akisema hakuna, sisi tutaiaccept kama changamoto, kwa sababu aliyekuwa akilalamika sio polisi, aliyekuwa akilalamika ni Michael. Tutamwambia Michael, bwana, ile issue yako bwana imeishia hapa, wala sisi hatutakuwa na kinyongo chochote
Kuhusu kukamatwa na pingu, Kamanda Kova amesema
wa mamlaka, kwa sababu hata kama wewe ni mwandishi jamani, pingu kama hii ina uhusiano gani na kazi ya uandishi? Kwa sababu wewe sasa, maana wewe unapokea taarifa. Kuna wakati mtu akikataa unamwarrest au? Mtu akikataa kutoa taarifa unamwarrest, unamkamata. Ndio vitu vya kujiuliza hivyo. Kwa hiyo pingu lazima tukubaliane kwamba haina uhusiano wote na investigative journalism. Haina uhusiano. You could be an investigator but you have no powers to arrest and to use handcuffs. Miwani hii ule bwana sio mimi nayethibitisha haya jamani, anayethibitisha sasa ni Michael, yaani mimi namsaidia tu. Miwani hii ni ya Michael. Kwa sababu yule bwana alikuwa mwanzo mwanzo anakatakata kwamba hawafahamiani. Jamaa akamwambia bwana, hii miwani yangu hii. Hii ndio inaonyesha ule uhusiano kati ya upande huu wa Jerry Muro na nani? Na yule mlalamikaji. Bwana, miwani yangu ilichukua. Tena vingine hatukutaka kuchukua tu. Alimnunulia lile dude lile box la tissue box. Yule jamaa alikuwa mjanja yule. Akanunua tissue box hizi mbili, maana ile gari ya Muro ni mpya. Akachukua tissue box mbili zinazofanana. Akaweka ya kwake hapa na ya kwake hapa. Nafikiri alijua kuna wakati atatakiwa kuthibitisha.
Alipotakiwa kufafanua anatumia kifungu gani cha sheria kumchukulia hatua mwandishi huyo, Kova amesema.
Solicits, accepts or obtains. Yaani kile kitendo tu, maana hapa tunatakiwa kuelimisha jamii. Kile kusolicit maana yake ni kudai. Kile kitendo tu cha kumwambia mtu bwana lete pesa ama sivyo nitakufanya hivi na hivi na hivi na akatishika, ni kosa la jinai. Ni haitofautiani chochote na yule aliyezichukua zile fedha physically chini ya kifungu namba 15 cha Corruption Act ya 2007. Kwa hiyo soliciting, unazungushana na jamaa, unamsomesha, unamsomesha, okay, hakutoa hiyo hela. Sasa wewe hiyo bado ikionekana kwamba kweli ulifanya vile, ulikuwa na nia thabiti, labda ikatokea tu kitu kidogo cha mwisho kwamba labda polisi akapita pale ukashtuka, au ukamwona jamaa, siendi, hiyo tayari ushaingia.
Katika hatua nyingine, katibu wa baraza la habari MCT Bwana Kajubi Mukajanga amesema wanachotaka wao ni kuona Bwana Muro anafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili haki iweze kutendeka.
Tunaomba jambo hili uchunguzi wake ufanywe kwa umakini na kwa haraka. Ufanywe kwa haraka kwa sababu bila hivyo kutaendelea kuwa na minong'ono na tetesi nyingi ambazo hatuwezi kujua mwisho wake utakuwaje. Kwa hiyo ufanywe haraka uchunguzi, na baada ya uchunguzi kufanyika, tungependa kujua huyu mtu anashtakiwa kwa kitu gani. Bwana Jerry Muro apelekwe mahakamani.
Ni katika kituo kikuu cha polisi ambako sakata hili la mwanahabari Jerry Muro limechukua sura nyingine, ambapo sasa linasubiri maamuzi kutoka katika ngazi za juu za kisheria kubaini ukweli halisi wa yale ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha polisi, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.